Coach, amepoteza mchezo, ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Mchezo ulikuwa mchezo mzuri japokuwa matokeo hayakuwa kwenye upande wetu, hasa katika kipindi vyote, hasa kipindi cha kwanza, kipindi cha pili at least tulijaribu kudominate na sisi na kushambulia ambavyo ilisaidia tukapata goli moja, lakini kimsingi tunachukua hii kama ni changamoto katika michezo inayokuja, lakini vile vile tunashukuru pia dirisha hili dogo ambalo limefunguliwa, basi tutaenda kufanya backup kwa yale mapungufu ambayo tumeona kwenye timu yetu, ili wale wanaokuja sasa waje kuongezea nguvu kwenye yale maeneo ambayo tulikuwa tuna mapungufu nayo. Ukiangalia hasa kwenye eneo la defensive tumeweza kuruhusu magoli 4, goalkeeping pia nayo yote hiyo pia ni changamoto ambayo tumeiona, na kwenye eneo la ushambuliaji pia bado tunahitaji kuongeza nguvu kwa sababu tumeconsider goli moja tu ambalo lilikuwa la set pieces, lakini mastriker walijaribu kutengeneza chance kwenye kipindi hiki cha pili, walishindwa pia kuzitumia. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tunahitaji sana kuongeza nguvu.
Coach,
Coach, katika mechi tatu mfululizo umeshindwa kuondoka na alama tatu. Hii inakupa changamoto gani hasa ukitazama muendeleo wa ligi kuu ya wanawake?
lakini pia umeruhusu mabao mengi kwenye kila mchezo.
Yeah, na ndio maana nimetangulia kusema kwamba tuna changamoto kwenye eneo hilo la defense ambalo na goalkeeping tunaenda kulifanyia kazi kwenye dirisha hili dogo, lakini pia tuna next mchezo ambao tunaenda kucheza na Ceasiaa Queen ambao tutakuwa ugenini. Tunaamini tukipata hayo maongezeko ya wachezaji wengine ambao wanaweza kuja, basi tunaweza tukapata kitu tukarekebisha.
Kuondokewa na wachezaji wako baadhi kuelekea katika msimu huu, inawezekana inakupa changamoto kwa
Yeah, ni changamoto kwa sababu wachezaji ambao tulikuwa nao walikuwa na experience kubwa. Tunajitahidi baadhi yao kutaka kuwarudisha kwa sababu hata huko walipoenda hawajapata hizo nafasi za kucheza. Kwa hiyo tunajitahidi tuweze kuwarudisha ili tuweze kuona wanaongeza nguvu katika timu yetu.
Sawa, shukrani.
Asante.